Kama kwa sababu ya profesa.
Mapema tu. Mapema tu. Kete nne tu atakao shtuke.
Si alinipigia simu hapa.
Yaani kete nne tu atakao acheze kushoto, sio kulia. Ndio nasikiaga upunjwe, lakini yeye atafuta sare yule kule.
Sasa mbona muamini kweupe?
Alikuwa matema mapema tu. Unamtema alafu unasogea.
Mimi naongea ukweli. Huyu ndio tulia wewe nani? Mami tulia. Nasema hivi, kwa sasa huyu ndio mchezaji mzuri kabisa Tanzania. Wala sisemsengenyi mimi. Mimi hata Sisco ni ndugu yangu kabisa wa karibu. Lakini huyu mimi ni intelligence, nimewakagua wote wawili. Bao analocheza huyu anacheza aina zote, anacheza mifumo na mate. Lakini kwenye mate ndio mbaya zaidi. Unaweza ukashambulia kama jana mimi nimeshambulia ile bao la Meja lile. Yaani nimejaa washambuliaji wangu wote wako mbele. Lakini pia ana red card. Bana, kuna sehemu nilicheuliwa, nikacheuliwa mara ya pili, akadanti live kwa nyuma huko. Akala tena huko anataka kupiga mbili. Ndio hapo hapo. Sasa ni kwamba mimi katika wachezaji mabao nampenda sana mtu anayepiga mate. Huyu ndio bingwa halali sasa hivi wa Tanzania na bingwa anayesimamia mji kasoro bahari. Unafiki wa nini bana wewe tu kwenye si umezidiwa? Sasa mimi jana nilipopigwa bao nafanyeje mimi? Ni muombe. Sasa huo ndio upambanaji umama. Mimi ni muombe hadi naomba unisaidie. Mimi napigwa lakini nazuia za macho zisipige. Ndio nilichofanya jana mimi. Wallahi nakwambia. Ingekuwa mchezaji akiwa mzuri, mbona hata kwa bao anampa tu anakimfunga?
Nani tulia kwa
Basi kwa mimi nifunge kidogo nitarudi. Sababu hapa ni msibani, kuna msibani. Msibani. Ndugu yangu sina maana yako. Sababu nisikiliza vibaya, mimi nilikuwa naendelea kufikiria mbali. Nisamehe picha, mimi nakuheshimu jamaa, wewe ndio mpinzani wangu dunia nzima. Nisamehe bure mpinzani wako.
Imeisha hiyo bwana mwili.
Maana nilikuwa muongo kidogo bwana. Akiwa hapa mimi nimpongeza mchezo wangu, nimempiga mchezo.
Unapoka? Ah, huyo ndo mbili. Mbili anapoka.
Mechi wanamalizia hapa hapa.